Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumeshuhudia for the first time draw hii inafanyika hapa nchini, lakini wapinzani wenu mmewafahamu. Kiuhalisia maandalizi nadhani mlikwisha kuyaanza, lakini draw imeendaje kwa mtazamo wako na matarajio yenu kwa msimu huu?
Tunamshukuru Mungu, draw imekwenda vizuri na katika hali ya kawaida tunapongeza pia kwa mara ya kwanza draw kufanyika Tanzania. Ni jambo kubwa kwetu kama taifa. Macho na masikio ya Afrika nzima yalikuwa hapa kwa ajili ya kutambua timu gani zitacheza na timu gani katika hatua ya preliminary round zote mbili, round 1 na round 2, lakini pia mashindano ya CAF Confederation na CAF Champions League. Upande wa Yanga tumeweza kuwajua wapinzani wetu na niseme tu katika hatua hii ya Champions League hakuna timu nyepesi. Unapoenda kucheza na mabingwa ambao wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika, definitely utakutana na timu ambazo ziko imara sana. Na niseme tu na sisi tumeanza maandalizi vizuri, maandalizi ambayo yatatupa nafasi ya kushiriki mashindano ya kwetu ya ndani tutakapofungua ligi, lakini pia mashindano ya hatua za awali za CAF Champions League. Tumejiandaa vizuri, tulianza na usajili na sasa timu imeshaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Na mechi hizi ambazo zitakuja mbele yetu zitatukuta tukiwa tumeanza maandalizi na mechi za awali za hatua hii ya Champions League. Kwa hiyo ni seme tu kwa uchache, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie baraka kwa ajili ya mashindano haya. Maandalizi ni mazuri, wachezaji wako vizuri na tunaamini technical staff pia iko vizuri. Tunaamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza kupeperusha bendera ya Young Africans na bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya ya Champions League.
Ni yapi malengo yenu kama Young Africans kwa msimu ujao wa mashindano ukiwa na kocha mpya na ameongeza baadhi ya wachezaji?
Malengo yetu ni kufika angalau hatua ya makundi. Hayo ndio malengo ambayo tumeyaset katika msimu huu.
President, wako ambao wanazungumza kwamba hatua ya makundi ni malengo madogo. Ukiangalia maboresho mliofanya kwenye kikosi chenu, quality mlionayo na namna ambavyo mashabiki wenu wanavyowatazama kiukubwa. Hili wewe unalipokeaje?
Kila mtu anaweza kuwa na vision ya kwake tofauti, lakini sisi kama club tumeset hatua ya makundi ndiyo target katika msimu huu.